Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, wakati mwingine tena tumekutana kupeana update zote ambazo zinatrendi huko mtandaoni. Bwana, tupo na PCK. PCK huyu ni star by the way, ni star ambaye ustar wake ulianzia toka alipoanza kudeti na mwanadada Wema Isaac Sepetu kipindi cha nyuma sana huko, lakini ilifikia mahusiano yaliisha kwa sababu inasemekana alimtapeli pesa kiasi cha milioni kama 70 hivi. Bado kumwambia kwamba nataka nifanye biashara madini, akawa amepita hivi, ndio ustar wake mwambo ulijulikana hapo kwamba alikuwa ni future husband wa mwanadada Wema Sepetu. Sasa PCK amekuja kuongelea swala la Harmonize kuweza kuposti ile video ambayo inamuonyesha amepewa zawadi, amepewa pesa nyingi na mashabiki zake ambao ni dola, wakasema kama dola yenyewe ni dola moja moja, alafu analingishia watu, anaposti kabisa mitandaoni kuonyesha kwamba eti ana pesa wapi na wapi. Hizo ni hela ndogo sana Harmonize kuposti mbele za watu, wanadai lakini wenyewe pesa zao, kwamba kwa jina lako lonalo kuposti dola moja na unajiona hapo na pesa unaposti kwa watu, mashabiki ambao wanakutazama dunia nzima, msanii mkubwa anaposti dola moja wakati watu wanapostigi dola mia mia, mapesa mengi sana, inakuwa ni aibu. Tuweze kuona kwa Baba Levo aweza kumkosoa. Pia tumekuja kuona huku kwa PCK amekuja kuandika, ameposti hiyo video ambayo inamuonyesha hizo dola za au pesa ambazo anazimwaga Harmonize hapo, mashabiki zake au watu wake wale crew yake wanamwaga, alafu wanashangilia.
Okay.
You won't lose it. You have to make a snow angel in it, fall in it, sleep in it. There you go. Yeah, hold on.
PCK akaja kusema kwamba Harmonize sometimes najua huwa unafanya mambo kujibrandi, kwamba sometimes najua huwa unafanya mambo kujibrandi, but huwa unajishusha thamani sometimes. Hivi unaposti umetunzwa dola moja moja, maana hilo lundo lote, hicho kiasi cha pesa chote, nasema kama maana hilo lundo lote nina imani ukilikusanya halifiki hata dola 400. Sasa why ujaibishe mwenyewe? Nasema kwamba hivi unaposti umetunzwa dola moja moja, maana hilo lundo lote nina imani ukilikusanya halifiki hata dola 400. Sasa why ujaibishe mwenyewe? Akaenda kusema kwamba nikukumbushe tu official Alikiba au Alikiba msanii alipiga show kubwa Oman Muscat, akatunzwa nyumba ya kifahari na mfalme wa Oman na kupewa hati zote na hajaposti wala nini. Zaidi tu ya mfalme wa Oman ndo alikuwa akitangaza sana na kuomba Alikiba apewe uraia wa Oman. Huyu ni PCK anamwambia kwamba nikukumbushe tu kama umeweza kuposti hizo dola moja moja na hizo dola moja moja anadai kwamba hata ukizikusanya haiwezi kufika dola 400. Anamwambia kwamba nikukumbushe tu Alikiba alipopiga show kubwa Oman kule Muscat, alikatunzwa nyumba ya kifahari na mfalme wa Oman na kupewa hati zote na hajawahi kuposti wala nini. Zaidi ya mfalme wa Oman ndo alikuwa akitangaza sana na kuomba Alikiba apewe uraia wa Oman. Akaenda kusema kwamba Diamond Platnumz pia, Diamond nilipompeleka kule South Sudan kufanya show alipewa dola za Kimarekani milioni 1 na rais wa nchi hiyo na hakuwahi kuposti wala nini. Sasa ndugu yangu, msanii mkubwa kama wewe, dola moja moja ambayo ni kama buku mbili unataka utrendi really? Really? Kabisa Harmonize. Akaenda kusema kwamba Harmonize, ushauri wangu ujaribu kuwa unafuata ushauri kutoka kwa uongozi wako na kusikiliza kile wanachukua wakikushauri kila mara, utafika mbali zaidi. Huo ulikuwa ni ujumbe wa PCK. Kwa hiyo PCK anataka kutuambia kwamba Alikiba na nyumba kule Oman ambayo alipewa na mfalme, alipewa na kiongozi huko Oman, huko Muscat alipewa kule nyumba, lakini Alikiba hakuwahi kuiposti, na nyumba unaambiwa ni ya kifahari. Na nyumba unajua unapewa nyumba na kiongozi inakuwa ni nyumba kubwa by the way, alafu ya hadhi. Sasa ambiwa kwamba alipewa nyumba lakini hakuwahi kuposti sehemu yoyote, lakini wewe umepewa dola moja unaposti, msanii mkubwa kama wewe. Anasema pia Diamond alikipindi anafanya show kule South Sudan alipewa dola milioni 1. Haya ni ya kweli jamani, mimi sijui. Ni maneno ya PCK sio ya kwangu. PCK pia kazi yake ni promoter, anaandaa mashow, matukio tofauti tofauti ya wasanii. Wanasema kwamba usiforce tufanane. Kumbuka yeye bado mchanga na hao unawasema walishatangulia, so mwache ndo wakati wake, na kitunzo wa meli tutaposti pia. Never get jealous bro. Future husband wa Wema Sepetu, mpuzi wewe. Anasema kwamba ila wewe baba una kichaa, unapenda makiki ambayo hayahiti, unakera sana. Puzi wewe.
Nasema kwamba wewe mbona huwa unaposti magari, bastola, hata pesa huwa unaposti, nani anakuuliza? Au huwa unamuonyeshaga nani? Acha unafiki wewe baba. Za kwake ni za kwake, mwacha posti. Wewe hayakuhusu, kaa kwa kutulia. Una wivu wewe bwege wewe. Unasema kwamba unapata tabu jamani, da pesa ni ya kwake, mnamsumbua nini? Unasema kwamba lakini si ni zake jamani. He's happy with that God has given him. Kwa hiyo mwacheni, Mungu amembless. Anasema kwamba kawashukuru waliompa hizo moja moja, maana wametoa kwa upendo. Ulitaka asiposti kuonyesha dharau na wakati wamejitolea wenyewe. Hivi mnataka afanyeje jamani? Nasema sasa maisha ya kwake, wewe yanakuhusu nini? We mwenyewe unajishusha thamani, nani kakuuliza au unataka nani ajue kuwa ulimpeleka Mondi Sudani? Fake na shobo nyingi, napelekeni shobo zenu huko. Unasema kwamba wewe tupishe huko, mbona wewe unatafuta kiki kwa Wema, kwa magari ambayo hata huna. Wema hana habari na wewe, hana time na wewe, hebu kwendra usitusumbue. Unasema kwamba wivu tu, mbona wengine wakifanya hamsemi? Kwa nini yeye ndo atakuwa wa kwanza kuonyesha vijisenti? Acheni basi kumwonea wivu wa Harmonize. Unasema kwamba usiporidhika na kidogo ulichojaliwa, hata kikubwa utanyimwa. Shukuru kwa kila jambo. Sasa kwa nini asionyeshe furaha za mapenzi aliyopewa na mashabiki zake, hata kama ni kidogo, appreciate, sio kuanza kuongea maneno ya shombo. PSK. Unasema kwamba sisi naona si unaona sasa anavyo trend, umeingia kwenye mtego na sio wewe tu, na wengine wamemwongelea, per views inaongezeka. Wanasema kwamba huyo naye anakela sana isiye kiukweli. Wanasema kwamba mshamba huyo Makoni. Wanasema kwamba hapo pesa hizo hazifiki dola 300. Wanasema kwamba lakini si zake, lakini watu hamkosi maneno, ndio dunia ilivyo jamani. Pambana na Wema, mwache Harmonize afanye ya kwake. Wanasema kwamba binafsi mie kama shabiki yake sijapenda, inaonekana limbukeni wa dollars huyu hajui chochote. Wanasema kwamba $1 really, that's not to show off. Anasema kwamba hata kama sisi ni vipofu ila dola 400 zinapita. Anasema kwamba mshamba wewe, inakuuma nini sasa? Hebu acha wivu. Anasema kwamba za kutunzwa na mashabiki sio mbaya, show imejaza watu zaidi ya 500, kiingilio ilikuwa ni dola 50 mpaka 100, hawajaingiza chini ya dola 30,000. Wanasema kwamba naam kabisa tunafurahia. Wanasema kwamba usimuite msanii mkubwa bwana, huo ukubwa upo kwenye nini? Sasa kaka, labda kutrend Instagram na page za udaku, lakini sio kwamba eti Harmonize ni msanii mkubwa. PSK kuwa na adabu. Wanasema kwamba inawezekana hajui thamani ya hizo pesa kwa TZ. Alifikiri hiyo moja ni sawa na 10,000, kumbe ni sawa na 2,000. Ama kweli maskini akipata matako ulia. Haya bana, hizo ni baadhi ya comments za watu hapa kwa PSK akimwongelea Harmonize baada ya kuwa amepewa vizawadi na mashabiki zake hizo pesa, na watu wanasema kwamba pesa zenyewe ni ndogo sana, alafu unalingishia kwa watu. Sio na maoni gani? Drop comment yako sasa, tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.